Lakini akaja akazungumza kitu ikawa ni sababu ya watu kuunga watu, sababu ya watu kupatana, sababu ya watu kushikana, ikawa ni sababu ya yeye yale yote kusamehewa, akaingizwa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yategemea wazungumza nini. Ndio tukahusiwa saa zote uwe wazungumza mazuri, ulimi wako yapite mazuri, wazazi, ndimi za wazazi zipite ndani yake maneno mazuri. Si mzazi wewe basi maneno yako ni mabaya kwa watoto wako, ni laana. Manake kuna watu ndimi zao kutoka asubuhi mpaka jioni, kama hajatukana hajisikii raha. Lazima atukane, lazima asengenye, lazima aseme uongo. Ni makosa. Kwa hivyo ni lazima uchunge katika mazungumzo yako. Kwa hivyo ni makosa kumhukumia mtu. Kila mmoja anayo ambayo kwamba aloyafanya, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa hukumu. Wewe kama umefanya haya, na kuna mwingine amefanya, na kuna watu wana mambo yao ya siri, siri zao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaona tumeswali pamoja tu, lakini mtu akifika nyumbani hujui anapiga magoti vipi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, tusidharauliane. Naam,
Naam. Hii ni ndefu. Anasema assalamu alaikum, ni Ramadhan. Mimi swali langu, mfano uko na mke lakini mkikosana na yeye anaitisha talaka, akasirike umpe sote, yani umpe talaka watu zote.
mpe zote yani.
Kiswahili ameandika hapa hivi. Wakuje wakuambie baba msamehe watoto, yani wakuje waambie baba msamehe, mama tunamhitaji na wewe tunakuhitaji, na mke mwenyewe aseme hakuna mhitaji na wewe tunakuhitaji, na mke mwenyewe aseme hakuna mahali anaenda, sasa ndio anaomba msamaha, utafanyaje?
Yani hakuna mahali anaenda ni mama. Yani mama ndio mwenye kutaka talaka kila wakati. Kwa kweli jambo la talaka ni jambo zito, na hii ni mada ndefu, na wakati nadhani pia kuurefusha ni ngumu, lakini ni haramu kwa mwanamke kutaka talaka bila ya sababu ya kisheria. Ni makosa, kwa sababu talaka ni kitu ambacho ni halali chukivu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukisikia halali chukivu, yani halali lakini ni chukivu, ujue ni kitu Mwenyezi Mungu, yani ni dawa ambayo imewekwa mwisho kabisa, hakuna namna. Na saa nyingine huwa hata ile talaka kwa hali fulani huwa ni khairi kuliko, unaona, lakini kwa hali fulani ambazo kwamba zipo katika wanandoa. Lakini kwa ufupi ni kwamba mwanamke usiwe ni sababu ya wewe saa zote kutaka talaka, unafahamu eh?
Naam.
Jaribu sana kusave ndoa yako, jua kosa liko wapi ambalo kwamba linapatikana mpaka linakupelekea wewe kutaka talaka yako, kwa sababu sheitani hapendi jambo la sawa, hapendi jambo la kheri. Na katika mambo ambayo sheitani anayavamia sana ni ndoa. Sijui umenipata?
Nakupata ustadh.
Katika mambo ambayo sheitani aenda mbio ama yavamia sana ni ndoa, akijua, kwa sababu hao wanandoa wanaweka halali hao, na yeye halali haitaki, anataka haramu. Kwa hivyo lazima ashawishi mke, lazima ashawishi mume, ile ndoa ikatike, kisha sasa aone ile haramu inavyofanywa. Kwa hivyo kwa mwanamke ni makosa kama hakuna sababu za kisheria, na ni jukumu la watoto pia kuona kama hapa kuna mambo kidogo yana vibaya, kuweka suluhisho baina ya wazazi wao wawili, kama ni mama ama ni baba, waweze kutengeza nyumba yao.
Karama Ibrahim anasema kutoka Kibra. Je, anayeamini na kupokea jambo la fitna kila anapoelezwa, hukumu yake ni sawa na anayemletea fitna?
Sijakuelewa vizuri. Anayeamini
Anayeamini Na kupokea jambo la fitna kila anapoelezwa, hukumu yake ni sawa na anayemletea fitna.
Yani anaamini kwamba akiletewa
Anayeletewa fitna.
kisha anaiamini fitna kama ile. Ni kwanza tumefundishwa nidhamu ya mtu mwenye kukuletea maneno. Wajua binadamu hatuko sawa.
Kabisa.
Kuna mtu anakutembelea basi tu anakuambia unajua nini bro? Yule jamaa bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi. Unasikia? So siku zote anayekuletea maneno, Mwenyezi Mungu atuambia kwamba akija fasik, mtu fasik akukuletea maneno, basi kwanza tuliza na upate uhakika wale maneno, usireact.
Kweli. Naam.
Unaona, na hasa haya mambo yanapatikana kwa makazi. Mtu bosi katika kazi, wafanyikazi hawapendani, saa nyingine kila mmoja anampelekea mmoja, kuja bwana, angalia kila siku anakuja saa 3, na angalia si wengine tunakuja saa 1, unaelewa? Pengine yule ana dhurufu na nini, lakini sasa lazima wewe kama mwenye kuletewa maneno uwe na uhakika bila ya kutoa hukumu. Hilo ni jambo la msingi ambalo tumefundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapowajieni fasik kwa habari yoyote, basi kuweni na uhakika na ile habari, kwa sababu isiwaingize katika fitna na mkaharibu mambo mengi kwa sababu ya kuletewa yale maneno.
Naam.
Na kuna watu wanapenda kuletewa maneno, ndio raha yao, na hiyo ni ugonjwa ambao si mzuri.
Ndo raha yao yani sasa.
Lazima utafute dawa mapema. Ukimwona mtu anapenda sana kukuletea maneno, basi mimi leo nakupatia kitu ukichunguza.
Siku hizo wanasema tunataka chai. Chai.
Aha, wacha nikwambie, ukimwona mtu anakuletea fitina, anakuletea maneno, jua hata yako pia anayepeleka.
Aha. Hawajui.
Hicho ni kipimo. Ukiona mtu anakuletea tu, basi ujue hata ukizungumza hata yako pia atayapeleka. Kwa hivyo wewe lazima ukuwe na mizani. Mimi namsikiza aje? Mimi namsikiza vipi mtu mwenye kuniletea fitna? Sasa haya yangu ikiwa ameniletea ya fulani na yangu pia sasa atampelekea, lazima mtu kama yule ujiepushe naye na umwambie bana, habari kama hizo bana, ushafahamu
Kuna kikao nilikuwa nimekaa, alafu bwana mmoja akakuja akasema nipe chai. Ameshangaa chai, naongoja chai, kumbe chai ni maneno.
eh?
Ndio hiyo sasa.
Yani fitna ni makosa.
Tukifunga na muda naona imekimbia.
Naam.
Huyo hapa anasisitiza akisema kukojoa barabarani. Siku hizi watu wanakojoa barabarani na wamesahau adhabu ya kabri.
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza sana akisema kwamba akthar adhabi alqabri min albaul, wingi wa adhabu ya kaburini ni mikojo. Watu wengi wanapigwa kichapo cha kwa sababu mikojo hii. Na ni ukweli, kuna watu leo hawaogopi. Mtu ako barabarani unakuta anajitolea tu, anakojoa tu, kikojoa ile mikojo inamuingia katika nguo yake, wala hajali, inamuingia katika mwili wake, hala hajali.
Naona.
Lazima wewe kama Muislamu ni mtu tahir, lazima tahara ikoe macho yako saa zote. Mimi nitakojoa, lakini nakojoa mahali gani? Kitu gani nitakuwa ni tahara yangu, nitajitahirisha nayo niwe safi, kwa sababu wewe ni mtu wa ibada. Unaweza kutoka hapo ukasikia kad qamati sala, kad qamati sala, ukakimbia ukaswali. Lakini utakuta wengi hawajali. Mtu anaingia maofisi, mtu anaingia katika maofisi, wengine wanakojoa kwa kusimama na yeye anakojoa kwa kusimama, hajui mikojo inamrukia namna gani. Kisha anatoka anakwenda anasema Allahu Akbar, anaswali. Ndio maana swala zetu zikipimwa na kutiwa kwenye mizani na darubini, basi ni chache sana zitakuwa zimepita. Maanake nyingi zitakuwa ziko zimewekwa kando kwa sababu ya haya makosa makosa. Nguo zake zina najisi, unaona, nguo haziko tohara, mwili wake hauko tohara. Amekwenda pale ameingia na swali, ameona kutawadha tu, kisha tawadha huyo khalas anaswali. Sasa vitu kama hizi mambo za kujichunga na mikojo ni muhimu sana, kwa sababu isikuharibie tohara yako na ibada zako.
Na mada imekuwa ni kuhifadhi ulimi. Na ustadh, tukifunga tukimalizia.
Tukimalizia ni kwamba Lazima tuhifadhi ndimi zetu katika, tuchunge katika tunayoyazungumza, twazungumza kitu gani, tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuangalia katika tunayoyazungumza. Je, ni mazungumzo ya islah? Je, ni mazungumzo ya ukweli? Ni mazungumzo ya kuleta kheri katika maisha yako na maisha ya wengine? Unaona?
Naam.
Na insha Allah tusiwasahau waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu wazazi wetu, awaweke mahali pema, awatangamanishe na wema, na sisi tuliobakia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku husnul khatima inda al-maut.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masalam. Naam.
Ulona tabu ndugu yangu, ulona dhiki ndugu.